فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Watukufu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Watukufu katika iman, katika wiki zilizopita au wiki iliyopita tulitoa raddi kwa mmoja miongoni mwa duat wa Masjid al-Faruq ambaye anaitwa Muhammad Abu Muhammad Hasnu hadana Allah wa iyyah. Na raddi yetu tuliita daf'u al-buhtani wal-dhulmi an Sheikh Muhammad al-Imam al-Raimi, kwamba kuondosha uongo au kupinga uongo na dhulma ambazo amedhulumiwa Sheikh Muhammad al-Imam al-Raimi hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Sasa akarudi bwana Hasnu hadana Allah wa iyyah kuja kutoa majibu yale ambayo sisi tumeyaradi. Akaja na raddi yake akaita ar-radd al-mufhim ala Abi Zagar, ala Abi Zagar Hamdan bil aql istaqim, kwamba raddi yenye kuunguza au yenye kunyamazisha vyovyote vile itakavyokuwa katika tafsiri dhidi ya Abu Zagar Hamdani mwenye akili yenye ugonjwa. Sasa ndugu zangu katika imani, tutayapitia na kuyachambua haya ambayo ameyazungumza Hasnu katika raddi hii, halafu tutaangalia ni nani ambaye mwenye hiyo akili yenye ugonjwa, ni mimi au ni yeye ndiyo mwenye akili yenye ugonjwa? Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya pili katika raddi yetu inayosema daf'u albuhtani wadhulmi an Sheikh Muhammad al-Imam al-Raimi. Katika aliyozungumza ndugu yetu Abu Muhammad Hasnu hadana Allah wa iyyah, katika nukta ya kwanza amelalamika kuhusiana na kadhia ambayo ilitokezea alipokufa ndugu yetu Abu Muawiya Hassan bin Awad rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Wakawa wao wanajadiliana katika gurupu lao au katika magurupu yao, kwa sababu kama inavyofahamika kwamba walimkata ndugu yao ambaye na sisi ni ndugu yetu, bila shaka wamemkata ndugu yetu, kuhusu kwenda kumzika, kwa sababu wakati wa uhai wake walitangaza muqata, wakawa hawamsalimii wala yeye akiwatolea salamu wao vile vile hawaitikii salamu yake. Kwa hali hii ilikwenda mpaka ilipofikia ndugu yetu Hasan bin Awad Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, Allah akamdirikisha umauti. Sasa wakawa wanajadiliana na kuzozana, baadhi yao wanasema yafaa kwenda kumzika kwa sababu yule ni ndugu yetu Muislamu, na wengine wanasema haifai kwenda kumzika kwa sababu sisi tulimfanyia muqataa na tulikuwa tunamhesabu kwamba si katika mtu wa sunna. Hasnuu akaandika makala, kimakala ilikuwa ni ndogo, na kuwataka kwamba watu waende kumzika Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, akisema kwamba pamoja na makosa yake aliyokuwa nayo bado hayajamtoa katika Uislamu, akiitakidi kwamba Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi ni mtu ambaye wamemkata kwa sababu ya makosa ambayo yuko nayo. Na kosa lenyewe ni lipi? Wanasema kwamba yeye anamtetea Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Sasa basi, katika makala yake ile Hasnuu aliitaja hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, kadhalika al-Imam Muslim vile vile, min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu يقول عليه الصلاة والسلام: حق المسلم على المسلم ست. Mtume alayhi salatu wassalam anasema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni sita, kwa maana Muislamu ana haki sita juu ya Muislamu mwenziwe. Qila ma hiya ya Rasul Allah, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni zipi hizo haki sita ewe mjumbe wa Allah? Qala, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, idha laqaitahu fasallim alayhi, kwanza utakapomkuta, idha laqaitahu, utakapomkuta Muislamu, fasallim alayhi, mtolee salamu. Hii ni haki ya kwanza ambayo ameitaja Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii. Akasema, wa idha daaka faajibhu, na atakapokuita ndugu yako Muislamu, sawa sawa ikiwa ni wito wa mualiko au akakuita katika jambo lolote katika mambo ya kheri ambayo ndani yake hakuna maasiya, faajibuhu, basi itikia ule wito wake. Hiyo ni haki ya pili. Haki ya tatu akasema, wa idha stansahaka fansah lah, wa idha stansahaka fansah lah, na akikutaka nasaha, akikutaka umnasihi, Mtume alayhi salatu wassalam anasema fansah lah, basi mpe nasaha. Hii ni haki ya tatu. Wa idha atasa fahamida Allah fashammithu, na atakapokwenda chafya akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala akasema alhamdulillah, Mtume alayhi salatu wassalam anasema fashammituhu ay farhamhu, mwambie yarhamka Allah, kwa maana mrehemu. Hii ni haki ya nne ambayo ameitaja Mtume alayhi salatu wassalam. Wa idha marida fa'udhu, haki ya tano akasema Mtume alayhi salatu wassalam, na pindi atakapoumwa mtembelee. Fa'udhu, kwa maana mtembelee, kwa maana kithirisha ziara za kwenda na kurudi katika kumtembelea, na hii ni haki ya tano. Akasema wa idha mata faatba'ahu, na atakapokufa faatba'ahu ay faatba' janazatah, kwa maana lifuatisha lile jeneza lake. Kwa hizi ni katika haki sita ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezitaja kuwa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe. Kwa kila Muislamu anapaswa kumtekelezea Muislamu mwenziwe haki hizi sita ambazo amezitaja Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu yetu Hasnuu hadana Allah wa iyyah akaileta hadithi hii, Kwa hiyo mimi nikamnakish Hasnuu, mimi nikamnakish nikashi yangu kwake yeye kuhusiana na hadithi hii. Nilimwambia kwamba nyinyi mlimfanyia muqataa ndugu yetu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Kwanza mlikubaliana kwamba hakuna haki kwake yeye ya kumsalimia, na ndio maana alipokuwa akiwatolea salamu nyinyi wala mlikuwa hamuitikii salamu yake, bali nyinyi mkimkuta wala mlikuwa hamumsalimii, ambayo hii ni haki ya kwanza ambayo ameitaja Mtume alayhi salatu wassalam kwamba ni haqqul muslimi ala almuslim. Hii ni haki ya kwanza. Lakini pia nyinyi mkashindwa kutekeleza hata haki ya pili pale alipowaita ndugu yenu ili mfanye sulhu, nyinyi mlikataa, nyinyi mlikataa. Wapo baadhi ambao walikubali kufanya sulhu, lakini nyinyi Hasnuu mlikuwa katika upande wa watu ambao mlikuwa mkikataa sulhu, na hata wale ambao waliokubali kwamba mfanye sulhu, aliyowaita ndugu yenu akawaita kwa ajili kwamba mfanye sulhu, wengine wakakubali kuitikia wito huo, mkawa ni wenye kuwashambulia kwa maneno makali. Na sisi tunafahamu kwamba kulikuwa kuna kikundi cha watu kati yenu katika shura ambao walikuwa hawakubaliani kabisa na hii sulhu, walikuwa hawakubaliani na hii sulhu, na wakiwatupia maneno makali wale ambao waliokuwa tayari kufanya sulhu, ambao ndugu yenu aliwaita ili wafanye sulhu, Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa sisi tunafahamu katika kikundi cha watu ambao walikuwa hawaitaki ile sulhu, ukiwemo wewe Hasnuu, kadhalika Abu Umairi Adam Khamis, kadhalika Salum Abu Muhammad, kadhalika Sheikh Chichi, kadhalika Sheikh Muhammad wa Bukhari, kadhalika pia Umar. Hawa wote ni katika watu ambao walikuwa hawakubali sulhu, na walipoitwa katika jambo la sulhu hawakukubali kuitikia huo wito. Na wengine walikuwa wakiitaka hiyo sulhu kama kina Sheikh Ali Masudi, kina Sheikh Abdurrahman Awis, kina Khalid, kina Abu Rashid Baba, kina Abu Adil, kina Sheikh Hamad Nasr, kina Hawai.
Kina Sheikh Abu Bakar na wengine wengi ambao walikuwa wamo katika shura yenu na walikuwa wanalitaka jambo la sulhu na walikubali kuitikia huu wito, lakini kwa sababu ya chuki na husda ambazo mko nazo nyinyi katika kikundi chenu cha hao ambao niliowataja waliokuwa hawaitaki hiyo sulhu, ndiyo mkaanza kuwatupia maneno makali wale ambao walikaa pamoja na ndugu yao Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Kadhalika pia mkakataa sulhu na ndugu yenu Abu Muawiya, na mkawalazimisha wale waliokaa nao wale ambao waliokaa naye wataraja, na tena mkawatupia maneno makali mpaka kusema kwamba hawajui da'watu salafia, hawa ni maansari, ni watu wasiojielewa. Maneno haya alikuwa akiyasema Abu Umair, na wewe katika wakati huo ulikuwa katika upande wao. Ndio tukakuuliza sisi Hasnu, hivi umezifahamu hizo haki zote ambazo zimetajwa katika hiyo hadithi, au umeifahamu haki hii tu ya mwisho aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, wa idha mata faatba'ahu? Lakini haki ya kwanza Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ameitaja amesema, idha laqaitahu fasallim alayhi, utakapomkuta ndugu yako Muislamu mtolee salamu. Je, haki hii mliitekeleza wakati wa uhai wake Abu Muawiya? Na ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha da'aka faajibhu. Je, ndugu yenu alipokuiteni kwa lengo la kutaka sulhu, je, wewe Hasnu na kikundi chenu mlikubali kuitikia wito wake kwa ajili ya sulhu? Aljawabu la. Sasa tukakuuliza, kuna tofauti gani kati ya haki hii ya mwisho aliyoitaja Mtume alayhi salatu wassalam, idha mata faatba'ahu, na haki hii ya kwanza, idha laqaitahu fasallim alayhi wa idha da'aka faajibhu? Mal farqu baina hadhaini alhaqqaini, ni ipi tofauti iliyokuwepo baina ya haki mbili hizi? Kwa sababu hizi zote ni haki ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezitaja kwamba ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzio. Lakini Hasnu hukuja na jawabu. Lakini ndugu yetu Hasnu hukuja na jawabu, ulikimbia. Bali katika misingi ya manhaju salafi tukakwambia pia katika misingi ya manhaju salafi ni kusali nyuma ya kila Muislamu aliyekuwa mwema na aliyekuwa muovu, yafaa kuswali nyuma yake. Kadhalika vile vile yafaa kumswalia kila Muislamu aliyekuwa mwema au aliyekuwa muovu, hata akiwa ni mtu wa bid'a yafaa kumsalia. Na huu ni msingi katika misingi ya manhaju salaf, katika misingi ya manhaju as-salaf ni kumsalia mtu ambaye aliyekuwa mwema na aliyekuwa muovu. Hivi kwa nini kama nyinyi mnaijua manhaju salafi mfikie kuzozana katika jambo ambalo lipo wazi kashamsi fi rabi'ati nahar, jambo liko wazi kabisa kama jua linapokuwa lipo katikati ya mchana? Na tukawasomea maneno ya Imamu At-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi fi aqidatihi aliposema, wanara salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli alqibla wa ala man mata minhum. Anasema al-Imamu At-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika akida yake, anasema na tunaona sala, wa nara salata ay nahnu ahlu sunna wal jamaa, tunaona kufaa kwa sala khalfa kulli barrin wa fajirin, nyuma ya kila mtu aliyekuwa mwema na aliyekuwa muovu, min ahli alqibla, katika Waislamu, wa ala man mata minhum, na kumsalia yule ambaye amekufa miongoni mwa Waislamu. Sasa ikiwa jambo hili katika manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa, tukakwambia hili jambo hili Hasnu ndio lina haja ya watu kubishania mpaka ifikie wewe ndio ulitolee uamuzi au ulitolee ufumbuzi, yaonyesha nyinyi mna ufinyu katika kufahamu manhaju salafi. Na kama msingekuwa na ufinyu katika kufahamu manhaju salafi, basi wala msingezozana katika jambo hili. Na nyinyi mlikuwa, wewe ndio uliandika ukasema pamoja na yote kwamba Abu Muawiya hakufikia yeye kutoka nje ya Uislamu, bado ni Muislamu, lakini kwamba mlimkata mkimzingatia kwamba yeye ni nani? Mubtadi. Mlimkata kwa kuzingatia kwamba yeye ni mubtadi. Kwa nini? Kwa sababu hajakubaliana na kauli ya Sheikh Rabi na kauli ya Sheikh Ubaidi kuhusiana na kauli zao kuhusiana na Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Sasa jambo hili la kumsalia mtu ambaye amekufa hata akiwa si katika Ahlus Sunna wal Jamaa ni msingi miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunna. Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah al-Rajihi hafidhahu Allah alipokuwa akiyasherehesha maneno haya ya al-Imam at-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, akasema hadha huwa mu'taqadu ahli sunnati wal jamaa, hiyo ndiyo itikadi ya ahli sunna wal jamaa kwamba nara salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli alqibla wa ala man mata minhum. Akasema hadha huwa mu'taqadu ahli sunnati wal jamaa khilafan li ahli albid'a min alkhawarij wal mu'tazila wal rafidha. Hii ndiyo itikadi ya ahli sunna wal jamaa, kinyume na yale ambayo wamekwenda nayo watu wa bid'a kama vile makhawarij au mu'tazila au arrafidha mashia. Kwa hiyo mwanzo hawa mabwana walizozana, wakaona kuwa haifai kwenda kumzika ndugu yao Abu Muawiya, wakati jambo hili ni jambo ambalo lipo wazi katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kashamsi fi rabi'ati an-nahar. Lakini wakazozana kwa sababu ya ufinyu wao wa kutokufahamu misingi ya manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo sisi tulimkosoa Hasnu, na wala hatukumkosoa kwamba yeye kuwataka watu waende kumzika Abu Muawiya. Sisi tulimuuliza maswali haya na mpaka leo bado hajatujibu Hasnu. Kwa tunataka arudi katika haya maswali ajibu. Kuna tofauti gani kati ya haki ya mwanzo na ya pili na hii haki iliyokuja mwisho? Hii ilikuwa ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Katika radi yake Hasnuu ni kuhusiana na kauli yake aliposema kwamba siungi mkono mtu yoyote aliyekosea na aliyekuwa yuko mbali na haki. Hapa anasema Hasnuu hadana Allah wa iyyah kwamba maneno yake haya hayakuwa akimkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, kwamba hakuwa akimkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, na sisi tumeyafahamu katika ufahamu mbaya, tumeyafahamu katika ufahamu mbaya. Ni kweli maneno haya ni maneno ambayo am, ni maneno ambayo am, kwamba siungi mkono mtu yoyote aliyekosea na aliyekuwa mbali na haki, ni maneno ambayo am. Lakini vipi sisi tulijua kwamba maneno haya anamkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahullah? Ni kwa sababu ya kawaid ambazo zinatuongoza katika masala mazima ya al-kalam. Kuna kaida ya kiusuli inasema al-kalam yufhamu min khilali as-siyaqi was-sibaqi wal-lihaq, au wanasema al-kalam yufhamu bisiyaqihi wa sibaqihi wa lihaqihi, kwamba maneno yanafahamika kupitia mtiririko wasibaq na yale yaliyokuja na yale ambayo yaliyotangulia, walihaq na yale ambayo yaliyokuja baadaye. Kwa maana asiyaq huwa majmuu alqara'in allafdhiyya walhaliyya, maneno yanajulikana kwa siyaq. Tunapozungumza siyaq huwa majmuu alqara'in, tunasema ni ule mjumuisho wa viashiria allafdhiyya walhaliyya, viashiria vya kimaneno au vya kihali. Katika jambo hili Hasnuu alikuwa anazungumza kumkusudia nani? Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kwa hiyo anaposema siungi mkono mtu yoyote aliyekosea na aliyekuwa mbali na haki, bila shaka kwa siyaki ya maneno na asibaq na allihaq yanaonyesha wazi kwamba alikuwa akimkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, kwa sababu kaida inasema al-kalamu yufhamu bisiyaqihi wa sibaqihi wa lihaqihi, au al-kalamu yufhamu min khilali as-siyaq was-sibaq wal-lihaq. Kwa tukisema as-siyaq huwa majmuu al-qara'in al-lafdhiyya wal-haliyya, na as-sibaq ma taqaddama min al-kalam wal-lihaq ma lahiqa bih. Kwa hiyo tukiachukua maneno haya na tukiyaweka katika mizani ya kaida hii kwamba anna al-kalama yufhamu bisiyaqihi wa sibaqihi wa lihaqihi, tutafahamu moja kwa moja kwamba Hasnuu alikuwa anamkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kwa tukichukua siyaku kalami Abi Muhammad Hasnuu hadana Allah wa iya, tukichukua siyaki ya maneno yake na tukaangalia kutokea kwenye sibaqihi wa lihaqihi, basi hapa tunagundua moja kwa moja kwamba maneno haya Hasnuu alikuwa akimkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Kwa hiyo Hasnuu asitufanye kwamba sisi ni watoto wadogo, kwamba hatufahamu mtu anapozungumza katika siyaki ya maneno yake, tukiyapima katika siyaq na sibaq na lihaq, hatuwezi kufahamu kwamba nani anamkusudia kwenye maneno haya. Kwa hiyo maneno haya bila shaka alikuwa anamkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Lakini jambo jingine la kusikitisha, ndugu yetu Hasnuu hadana Allah wa iyyah, baada ya kuleta majibu ya yale maswali ambayo tulimuuliza kwamba atutajie hizo bid'a ambazo zimebainika kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ambazo yeye haziungi mkono, ambazo yeye haziungi mkono ni zipi? Hajatupa jawabu, na badala yake ameanza kuja na maneno machafu na kuja na maneno ya matusi, au naweza kusema maneno ya kutwezana. Akasema kwamba huyo Abu Zagar dhu aqlin saqim, ni mtu ambaye mwenye akili yenye ugonjwa, na akasema lahu humuqun, kwamba ni mtu ambaye ana upumbavu. Sasa ukitaka matusi na maneno machafu, hata sisi pia hatushindi kutoa maneno machafu na matusi. Lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu' al-Fatawa katika juzuu ya 4 ukurasa wa 186 anasema fa inna ar-radda bimujarrad ash-shatmi wat-tahwili la ya'jizu anhu ahadun, wal-insan law annahu yunadhiru al-mushrikina wa ahla al-kitab lakana alayhi an yadhkura min al-hujja ma yubayyinu bihi al-haqq alladhi ma'ahu wal-batila alladhi ma'ahu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fa inna ar-radda bimujarrad ash-shatmi wat-tahwil, hakika ya raddi bimujarrad ash-shatmi wat-tahwil, kwa kuleta tu matusi au kwa mujarradi wa matusi na kuwatweza watu, la ya'jizu anhu ahadun, hakuna mtu yoyote ambaye anashindwa. Kama raddi ni kumwambia mtu fulani ana aqlun saqim au lahu humuqun, hakuna mtu anashindwa kufanya hivyo. Wal insan, akasema na mtu lau annahu yunadhiru almushrikin, lau kwamba yeye atakuwa anajadiliana na washirikina wa ahla alkitab, na watu wa kitabu, kwa maana hawa si Waislamu hajadiliani na Waislamu, anajadiliana na washirikina na watu waliopewa kitabu. Lakana alayhi an yadhkura min alhujja, basi ingelikuwa juu yake, ingelikuwa ni wajibu juu yake ataje zile hujja, ma yubayinu bihi alhaqa, hoja ambazo itabainika kupitia hoja hiyo, itabainika kupitia hoja hiyo haki alladhi ma'ah, haki ambayo yeye yuko nayo, walbatila, na itabainika na atabainisha ma yubayinu bihi alhaqa, ile hoja ambayo atabainisha kupitia hoja hiyo haki ambayo yeye yuko nayo, walbatila alladhi ma'ahu, na atabainisha yeye batil ambayo wao wako nayo. Kwa hiyo sisi hatutoshindana na Hasnuu katika matusi na katika kuleta maneno machafu ya kutwezana kwamba fulani ana humuku au fulani ambaye dhu aqlin saqim. Sisi bwana tunataka alete hoja Kama Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam anazo bid'a ambazo zimebainika kwake yeye. Hili sisi ndilo ambalo tulokuwa tunamdai Hasnu, na ameshindwa kubainisha chochote katika hili, na badala yake amekuja na maneno machafu. Sasa ikiwa ahlul kitab wal mushrikin, anasema Sheikhul Islam, haifai kujadiliana nao kwa kuwatukana wala kwa kuwatweza, bali ni wajibu mtu adhihirishe nini? Ataje ile hujja ambayo atabainisha haki ambayo yeye yuko nayo, na atabainisha batil ambayo wako nayo wale washirikina au ahlul kitab. Sasa sisi tunamwambia Hasnu alete hujja na sio alete matusi. Jambo la matusi la ya'jizu anhu ahad, hakuna mtu yoyote ambaye anashindwa kutukanana na watu. Hii ilikuwa nukta ya tatu. Nukta ya nne, Hasnu anasema kwamba hatujarejesha maneno kwenye asili yake ambayo ni ile makala iliyoandikwa na huyu kijana ambaye anaitwa Abdulshakuru James Mwenda. Huyu kijana alimtuhumu ndugu yetu Hasnu hadana Allah wa iyah kuwa anaunga mkono bid'a za Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam pamoja na wasika wake. Sasa yeye Hasnu akasema, au yeye Hasnu akakanusha, akasema yeye amekanusha kwa maana shutuma aliyoshutumiwa ilikuwa ipo katika affirmative sentence kama alivyosema mwenyewe, sio? Kwa yeye alichofanya kuwa ni negative, akaleta negative sentence. Huyu kijana alimtuhumu Hasnu kuwa anaunga mkono bid'a za Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam na wasika wake. Sasa yeye Hasnu anasema kwamba mimi sikumfahamu katika maneno yake, kwa sababu maneno yake yeye anakanusha kuwa haungi mkono bid'a zake wala wasika wake. Kwa yeye ameleta negative sentence. Sasa nini maana yake? Yeye kaambiwa anaunga mkono bid'a zake, yani bid'a za Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kadhalika na wasika wake. Yeye akasema haungi mkono bid'a zake wala wasika wake. Nini maana yake maneno haya? Au unafahamu nini hapa, nini anakusudia Hasnu? Labda tulete mfano, tumtafute mtu mmoja katika watu wa bid'a, mfano Ad-Doktor Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah. Ukiambiwa kwamba wewe unamuunga mkono Yusuf Al-Qaradawi na bid'a zake, kwa sababu Yusuf Al-Qaradawi ni mubtadi' na ahlul ilm wote wamekubaliana juu ya bid'a zake. Kwa hiyo ukaambiwa kwamba wewe unamuunga mkono Dr. Yusuf Al-Qaradawi na bid'a zake, ukisema mimi simuungi mkono Yusuf Al-Qaradawi na bid'a zake, nini maana yake? Maana yake kwamba Qaradawi ni mtu wa bid'a. Unakubali kwamba Qaradawi ni mtu wa bid'a na ni mtu ambaye anazo bid'a ambazo wewe huziungi mkono. Hiyo ndiyo maana ya hayo maneno. Sasa Hasnu anataka kutufanya kwamba kama sisi ni watoto wadogo ambao hatuwezi kufahamu siyaqul kalam, hatuwezi kufahamu mtiririko wa maneno. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno yake Hasnu aliposema kwamba yeye haungi mkono bid'a ambazo zimebainika kwa Sheikh Muhammad al-Imam pamoja na wasika wake, maana yake anakubali kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam anazo bid'a ambazo yeye haziungi mkono. Sasa kipi ambacho sisi tulichokuwa hatujakifahamu katika maneno yake? Kwa hii ni nukta ya nne ambayo Hasnu ameizungumza katika ile radi yake.
Nukta ya tano, tulipomwambia Hasnuu hadana Allah wa iya huwa huu mkataba haukuandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, na yeye amemzulia uongo kwa kudai kwake kwamba mkataba ule aliuandika Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Sasa Hasnuu alichokifanya akaruka na kuharakia kuleta audio yake ya zamani, wakati sisi hatukumkosoa kwenye audio yake hiyo ya zamani, sisi tumemkosoa kwenye audio hii, sisi tumemkosoa kwenye audio hii ya kusema kwamba mkataba ule umeandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Lakini tunachofurahi kwamba hilo amelikiri ye mwenyewe kwamba mkataba ule Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hakuandika, bali ameletewa ukiwa tayari umeshaandaliwa kwa ajili ya kutia saini, na yeye Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam akafanya hivyo. Sasa hili amekubaliana na sisi, walillahi alhamdu wal minna. Nukta ya sita, anasema Hasnuu kwamba kadhia hii ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam wanawazuoni wakubwa wametofautiana. Wapo ambao wamembidiisha Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kama vile Sheikh Ubaidi al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi, kadhalika na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na wapo katika wanawachuoni ambao waliompa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kama vile Sheikh Saleh As-Suhaimi Mufti al-Madina, kadhalika Sheikh Al-Badri Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, kadhalika na Sheikh Al-Fawzani na wengineo kina Sheikh Salman Al-Ruhaili na wengineo katika mashekhe na maulama ambao wamempa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kadhalika pia na akasema wapo ambao waliomkosoa pasi na kumbidiisha, wako ambao waliomkosoa katika ule mkataba wake pasi na kumbidiisha, na wako waliotawakaf wakawa hawakutoa hukumu yoyote kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kwanza mpaka hapa nashukuru kwa Hasnuu kuelezea uhalisia wa jambo, na yeye ndiyo mtu wa kwanza katika upande wao kulieleza jambo hili kwa insaf kama lilivyo. Hapa nampa pongezi, fahani'an laka ya Aba Muhammad. Na huu ndio uadilifu na insaf inayotakikana kwa talibul ilm, kuyaeleza masala kama vile yalivyo, wala isimpitikie chuki ya kuwachukia watu wengine, akawa mtu hafanyi uadilifu katika kuyaeleza masala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala zisikupitieni chuki za kuwachukia watu, ala alla ta'dilu, kwamba msifanye uadilifu, msifanye uadilifu kwa sababu mmewachukia tu watu fulani. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah anasema fanyeni uadilifu, Kwa sababu kufanya uadilifu ndiyo jambo ambalo lenye kumkurubisha zaidi mtu kuelekea kwenye takwa. Na hili analolisema Hasnu leo, hili ndilo ambalo tulikuwa tukilisema sisi siku nyingi zilizopita, lakini leo walillahi alhamdu wa shahida shahidun min ahliha. Haya niliwahi kuyasema mimi na niliwahi kuandika nikatuma kwenye grupu moja. Wakati huo ni grupu ambalo lilikuwa limekusanya maduat, likiitwa Duatu As-Salafia fi Tanzania, kama hivi. Baada ya kutuma kwamba wanawachuoni wametofautiana katika kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wapo ambao walikuwa wanambidisha, wapo ambao wanampa udhuru, wapo ambao waliotawakaf, wapo ambao wamemkosoa basi na kumbidisha. Nilipoleta maneno haya tukaanza kunakishiana na Dr. Khamis Imam wakati huo, mpaka ilifikia Muhammad Mafuta hadana Allah wa iya akanitoa mimi katika grupu kwa dhulma na chuki. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeleta haya maneno kwamba wanawachuoni wametofautiana katika kadhia ya Sheikh Muhammad bin Abdullah al-Imam, akanitoa katika grupu kwa sababu yeye alikuwa ni katika maadmini wa lile grupu. Akaulizwa na ndugu yetu Mbwana Abdi, kwa nini umemtoa Abu Zaga? Akasema kwa sababu anamtetea Muhammad al-Imam. Na huu ndio msimamo ambao walikuwa nao Hasnu na kundi lao. Kila yule ambaye aliyekuwa yupo katika kushikilia kauli ya wale ambao ya maulama ambao wenye kumpa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam alikuwa ni adui kwa wao. Kwa hiyo tunamwambia Hasnu hadana Allah wa iyyah kwamba jambo hili ndilo lililopelekea kufanyiwa muqataa ndugu yetu Abu Muawiya rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Hili ndilo ambalo lilopelekea kufanyiwa hii muqataa. Kadhalika ndiyo jambo ambalo limepelekea kufanyiwa muqataa mimi na wao. Wao wamenikata mimi na yeye hilo Hasnu analijua. Sasa leo Hasnu anakuja na kusema kwamba wale ambao walikuwa katika msimamo wa wanawachuoni waliompa udhuru Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wale ni ndugu zetu, tena ni masalafi, tena ni katika ahlus sunna. Nashangaa sasa, kwa mujibu wa maneno ya Hasnu haya, kwa ile fatwa aliyoitoa yule shekhe wa Buzebazeba kule Kigoma, yule shekhe wa Buzebazeba kule Kigoma Jaafar Saleh, akasema huyu Abu Muawiya ni mubtadi'un dal, ni mtu wa bid'a mpotevu. Kwa hiyo fatwa yake ile haikuwa sahihi kwa mujibu wa maneno ya Hasnu, kwa sababu wao wamemkata ndugu yetu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi na mimi, na halafu akatoa hukumu ya kwamba hawa watu ni watu wa bid'a kwa sababu tu sisi hatukukubaliana na kauli ya Sheikh Ubaidi na kauli ya Sheikh Rabi. Sasa tunamuuliza ndugu yetu Hasnu, ulikaa kimya katika kipindi chote hicho na ulikuwa katika upande wa watu waliofanya muqataa, kwa nini ulinyamaza kimya katika wakati wote huo wakiwa ndugu zako wanadhulumiwa? Na kaida ya kiusuli inasema la yajuzu Taakhiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha ubainifu katika wakati wa haja. Wakati ule jambo lile lilipokuwa linatokezea ndio ulistahiki Hasnuu kusema maneno haya, sio wakati huu. Kama kweli wewe ulikuwa ni mkweli na una nia safi, kwa nini usiseme maneno hayo katika wakati ule? Kwa sababu la yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja, haijuzu kuchelewesha ubainifu katika wakati wa haja. Wakati ule ndio ulikuwa unastahiki kusema maneno haya, lakini sisi tunafahamu kwa sababu wakati ule Hasnuu ulikuwa una maslahi na hawa watu, na hivi sasa hivi maslahi yako yameondoka, ndio umekuja na maneno haya. Kwa nini maneno haya usiyaseme katika wakati ule? Lakini pia iko wapi Hasnuu inaya yako katika kuifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo iliyokuja katika Al-Bukhari min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam aliposema unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako akiwa ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Wakati ndugu yako Abu Zagar, ndugu yako Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuwa akidhulumiwa, ulikuweko wapi Hasnuu usimnusuru? Mtume alayhi salatu wassalam anasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako akiwa ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja katika masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ansuruhu idha kana madhluman, nitamnusuru akiwa ni mwenye kudhulumiwa. Afaraaita in kana dhaliman kaifa ansuru, hebu nipe habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi akiwa mtu huyo ni mwenye kudhulumu, vipi nitamnusuru? Qala, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, tahjuzuhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruh. Mtume alayhi salatu wassalam anasema utamzuia yeye kutokana na dhulma, kwani hakika kufanya hivyo ndiyo kumnusuru. Sasa iko wapi inaya yako katika kuifanyia kazi hadithi hii hewe Hasnuu, ukawa hukumnusuru ndugu yako Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi katika kipindi ambacho anafanyiwa muqataa kwa dhulma, kwa sababu tu alikataa kauli ya Sheikh Ubaid na Sheikh Rabi', akachukua kauli ya Sheikh Saleh As-Suhaimi na Sheikh Al-Abbadi na Sheikh Al-Fauzani. Kwa nini hukumnusuru? Bali wewe ulikuwa katika watu ambao fi sadri al-awwal, katika watu waliokuwa mstari wa mbele kwenye huu muqataa. Na ndio maana leo tunashangaa sisi kuona kwamba wewe unasema maneno kama haya. Sasa kama leo umebainikiwa na haya kwamba umebainikiwa na haya kwamba wale wote waliofuata kauli za wanawachuoni au waliofuata kauli ya mwanawachuoni yoyote katika kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam yupo sawa na ni salafi na ni ndugu yetu, basi kwa mantiki hii nyinyi mlimdhulumu ndugu yenu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika pia mlimdhulumu ndugu yenu Abu Zagar.
Pale ambapo mlipoamua kutangaza mukataa kwa wao. Kwa hiyo kama mliwadhulumu, mnatakiwa mtubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na muwabainishie watu na muwabainishie Waislamu juu ya jambo hilo kwamba hayo mlioyafanya ni katika makosa. Mrejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu anasema katika aya nambari 59 mpaka aya nambari 60 ya suratul Baqara aliposema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Allah anasema hakika wale ambao yaktumuna ma anzalna min albayinat, wanayaficha yale ambayo tumeyateremsha katika ubainifu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kuyabainisha hayo, baada ya kuyabainisha sisi hayo kwa watu katika kitabu, ulaika yal'anuhumullah, basi watu hao Allah huwalaani, wa yal'anuhumul la'inun, na huwalaani watu hao kila wale wenye kulaani. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao waliotubia, wa aslahu, na wakatengeneza, wabayanu, na wakabainisha, faulaika atubu alayhim, Allah anasema hao mimi ninawasamehe. Faulaika atubu alayhim, ninawasamehe watu hao, wa ana at-tawwabur rahim, na mimi ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Sasa leo ndiyo anabainikiwa ndugu yetu Hasnuu kuwa masala kama haya haifai kuwakata watu, na haya ndiyo alikuwa akiyakemea Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali, akiwakemea kikundi cha vijana wale wa Adeni as-Saafiqa na wengineo ambao walikuwa katika nchi ya mamlaka, kina Bandar al-Khaybar, kina Abdul Ilahi al-Juhani, kina Arafat al-Muhammadi, na wengineo wale waliokuwa wako Yaman, kama kina Ali al-Hudhaifi, kina Abbas al-Jauna, kina Munir al-Saadi, na wengineo katika vijana ambao ni amewaita Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah kuwa ni katika as-Saafiqa. Akasema hawa qatta'u an-nasa wa qatta'u as-salafiyin, wamewakata watu na wamewakata masalafi. Wamewakata kwa sababu gani? Bisababi qadiyati Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Wamewakata watu kwa sababu ya kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, kadhia ambayo mukhtalafun fiha, wanawachuoni wametofautiana. Sasa tunamwambia ndugu yetu Hasnuu, ikiwa kwamba yeye leo ndio amebainikiwa, anatakiwa alete tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile alitengeneze hilo jambo na abainishe kwa Waislamu kwamba kile ambacho waliwafanyia ndugu zao ni katika makosa. Ikiwa atafanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Nukta nyingine ya saba, nafikiri itakuwa ndiyo nukta ya mwisho. Anasema Hasnuu kwamba mimi nawasema vibaya hasa hasa hawa masaafika wa Aden, na ilhali wapo baadhi yao ni walimu wangu ambao wamenisomesha. Tena akawataja kama vile Abbas al-Jauna, kama vile Salah Quntush, Ni kweli nimesoma kwa Sheikh Abbas al-Jawna, kadhalika nimesoma kwa Salah Kuntush. Hawa ambao wamewataja mimi nimesoma kwao, na wala hili silikatai wala silipingi wala haliwezi kufutika. Lakini kusoma kwao haimaanishi kwamba pale wao wanapokuwa katika makosa mimi ni wasapoti katika kila jambo la makosa. La, hawa ambao Hasnuu amewataja, kwanza amekiri kuwa ni wanafunzi wa Sheikh Abdurrahman al-Adawi. Hawa akina Ali al-Hudhaifi, kina Abbas al-Jawna, kina Salah Kuntushi, kina Munir al-Saadi, hawa ni katika wanafunzi wa Sheikh Abdurrahman al-Adani rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini ukiachia kuwa ni wanafunzi wa Sheikh Abdurrahman al-Adani rahmatullahi ta'ala alayhi, lakini hawa pia kina Ali al-Hudhaifi, kina Abbas al-Jawna, kina Salah Kuntushi, kina Munir al-Saadi na wengineo, kina Ahmad Badi Khan na wengineo, tukiwachukua hawa mbele ya maulama wa Yaman kama vile Sheikh Abdul Aziz al-Bura'i حفظه الله، أو الشيخ محمد بن عبد الله الإمام حفظه الله، الشيخ عبد الرحمن العدني رحمة الله تعالى عليه، الشيخ محمد الوصابي، الشيخ محمد الصوملي. Hawa tukiwachukua hawa kina Ali al-Hudhaifi na kina Abbas al-Jawna na kina Salah Kuntushi na kina Munir al-Saadi kina Ahmad Badi Khan, hawa wote mbele ya maulama wa Yaman ni wanafunzi. Hawa ni kama wanafunzi wao, bali wana wanafunzi wengi walio sawa na mustawa na hawa ambao wamewataja Hasnuu, na wengine ambao wanawapita hawa kwa mustawa waliokuwa nao. Hawa ambao wamewataja Hasnuu anasema ni katika mashekhe wa Aden mbele ya wanawachuoni wa Yaman ambao Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi ametutaka sisi turejee katika nawazili zinazotokea katika nchi ya Yaman, turejee kwa wao. Hawa wote aliowataja ni wanafunzi wa hawa mashekhe wa Yaman, bali wana wanafunzi waliokuwa na mustawa sawa na wao, bali wengine wako ya mustawa uliokuwa zaidi ya hao, zaidi ya wao. Ukiwachukua hao kina Ali al-Hudhaifi, kina Abbas al-Jawna, kina Salah Kuntushi, kina Munir al-Saadi, kina Ahmad Badi Khan, hawa ni sawa na kina Nuruddin as-Sud'i, kina Sheikh Anis al-Yafi'i, kina Bashar al-Adani, kina Ali al-Khudshi na wengineo katika mashekhe na maduati ambao ni wanafunzi wa maulama wakubwa katika nchi ya Yaman. Sasa kama unataka Hasnuu tuziangalie kadhia hizi za Yaman, turudi kwa hawa ulama wakubwa wa Yaman, tusirudi kwa hawa ambao ni wanafunzi wao. Sasa katika kosa ambalo nyinyi mnalifanya kuzirejesha kwa kadhaya za Yaman kwa wanafunzi wa maulama wa Yaman, na mkawaacha hawa ulama ul Yaman ambao ndio tumeambiwa turejee kwa wao katika zile nawazili ambazo zinatokezea katika nchi ya Yaman. Sasa jambo hili hakuna mtu yoyote ambaye mwenye akili anaweza kulikubali. Hakuna mwenye akili ambaye anaweza kulikubali. Na kusema kwamba hawa wameitwa kuwa ni masaafika, wanaowaita masaafika ni wanawazuoni wakubwa, mashekhe zetu, na ni kweli matendo yao na tarika zao zimebainika kwamba hawa watu njia wanayokwenda nayo ni njia ya masaafika. Leo Muniru Saadi anasema Yaman hakuna maulama. Kweli Yaman hakuna maulama? Hakuna maulama.
Hivi Sheikh Muqbil alikuwa hajui kwamba maulama wako mamlaka Yaman hakuna maulama? Kwa nini akasema watu nawazil za Yaman zirejeshwe kwa hawa ambao yeye amewataja, akina Sheikh Abdurrahman Al-Adeni, akina Sheikh Muhammad Al-Wasabi, akina Sheikh Muhammad Al-Imam? Tukiwatoa hawa ambao wanawachuoni ambao wamekubaliana kupinda kwao kama vile Yahya Al-Hajuri na Abul Hasan Al-Ma'ribi, turudi kwa hawa ambao wako katika jada. Mbona mwawaacha hawa mwaenda kwa hawa wanafunzi? Sasa leo Muniru Saadi anatuambia Yaman hakuna maulama ambao wana uwezo wa kutoa fatwa katika nawazi. Kwa hiyo mnataka tukubali maneno haya ya Muniru Saadi? Lakini leo walillahi alhamdu wal minna, Hasnu mimi nampa pongezi kubwa na amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuieleza haki. Yani katika siku ambazo katika kadhia hii siku ambayo ameizungumza kwa insaf, basi ni leo amezungumza hii kadhia kwa insaf. Alichokizungumza ndicho ambacho amekizungumza kwa insaf. Sasa sisi tunamtaka yeye pamoja na wenzake ambao walikuwa katika muqataa huu wawatangazie ndugu zao Waislamu kwamba hicho walichofanya walikosea, na wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na wabainishe hilo kwa watu na walitengeneze hilo kwa watu. Ikiwa watafanya hivi, basi huu ndio usawa ambao unatakiwa. Lakini ikiwa hawatofanya hivi, basi hata kubainisha kwake kutakuwa hakuna faida yoyote. Nafikiri nimezungumza kwa urefu. Walyaum naqifu huna, leo tutasimama hapa na tutaweka kituo hapa. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sisi na nyinyi katika jambo zima la kuifata haki, kadhalika au kutuonesha vile vile kutuonesha haki na kutupa taufiki ya kuweza kuifata haki. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.